Unanibaotea majicho yako kwani unajua mimi kitu nilichokifuata hapa sasa hivi au?
Mama. Kwanza samahani sana mama. Maana kuna sehemu huku nilitokea ndio hapo unavyoniona naingia ndani.
Sikiliza baba, sitaki mambo mengi. Naona mguu huu nilichokujia hapa unakijua. Sina muda wa kupoteza. Ninachotaka ni mzigo wako.
Mama. Mamangu, najua kama kweli unanidai. Na najua kama mama unanidai kodi yako. Kweli nilikuahidi kwamba kodi yako nifuatilie, lakini mambo yameenda sivyo ndivyo.
Yaani sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi unachoongea, sikuelewi. Unanivuruga. Unajua unanivuruga. Unajua unanivuruga. Naomba uingie ndani, unipe mzigo wangu. Mimi sina muda wa kupoteza hata kidogo.
Mama, naomba nipunguza jazba kidogo. Sawa mama. Nilishakwambia mzigo wako nitakupa. Umeona? Sawa, haina shida. Mimi ngoja nifanye kama unavyotaka. Sawa mamangu. Naomba tu punguza jazba.
Binadamu. Binadamu.
Huyo ni nani tena? Huyo umeletea, mbona simuelewi? Ni nani? Umekuja kutuletea mtu gani? Ni nani huyu? Mbona sielewi unachonifanyia? Huyu ni nani huyu? Ni nani huyu ulioniletea?
Binadamu, kwa nini ulinitupa? Ulijua sitorudi? Waukae wabwela.
Sasa unavyoniambia hivyo, mimi nikaona bora nikakutupe kwa sababu nimeona kibubu cha maajabu, ndio maana nikaamua nikakitupe.
Sasa nimerudi na nakwambia hivi, kwenye hiki kibubu uendelee kuweka hela, usiweke uone.
Sasa utakaponiambia hivyo unamaanisha nini? Eh? Unamaanisha nini? Sasa basi, mimi sikuogopi. Wewe fanya chochote unachotaka kukifanya. Unanielewa? Mimi nimeondoka eh? Ningekuonesha udaradeki. Wewe vipi wewe?
Wewe simama mwenye nyumba, na kuomba kuanzia leo hii usimdai yule kijana kodi.
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa.
Endapo utakapomdai utanijua mimi nani.
Sawa, sawa, lakini nataka nijue wewe ni nani? Wewe ni nani mwenzangu?
Badilika.
Jomba. Nimebadilika kivipi tena?
Ile koti lako la ulisi likavutia la babu yako lile.
Mjomba. Moja moja mjomba, inabidi mavazi kidogo tupunguze mtindo. Unaona? Sababu naona leo kuna jua leo nimeamua niliache tu. Sawa mjomba. Niambie mjomba.
Ehe mjomba, safari ya wapi?
Ah, mjomba. Yaani safari kwenye mihangaiko tena. Ni muda tena ushakaribia muda wa futari. Umeona? Kwa hiyo hapa sasa cha kufanya ndo naelekea zangu barabarani tena. Haya, na wewe tena wapi tena?
Anaelekea hapo kwa rafiki yangu, nizugazuga tu. Baada hapo nirudi nyumbani.
Haya, futari nyumbani anapika nani?
Napika tu mwenyewe.
Unajua sasa hivi nimeanza Ramadhani.
Eh, ndio najua.
Alafu sasa hivi hapa ninavyokaa na wewe karibu.
Bado hata tujaoana, inakuwa ni ngumu kusema ni mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo sasa hapo wewe maamuzi yako unaamua.
Kwa mimi hapa mpenzi wangu nimeamua bora tu kwanza niende nyumbani. Mpaka Ramadhani itakapoisha tutakuwa pamoja.
Kwa hapo sawa, haina shida. Wewe mwenyewe tu maamuzi yako.
Sawa mpenzi wangu, asante sana kwa kusikiliza ombi langu.
Ombi lazima lisikilizwe kwa sababu hii sio kwamba kaamua binadamu, hii ni Mungu mwenyewe ndio alivyoamua. Hata kwa Kristo pia ni kwa lazima. Kwa hiyo mwezi kuheshimiwa ni lazima. Na kingine nilikutana na mdogo wako. Hey, yaani mdogo wako ule Mawenge. Yaani eti salamu kumsalimia. Mambo vipi shemeji? Acha anze kunitukana. Sema hapa wewe kugombana sio nini? Sio haki. Yaani kamwa tu kausha kwa sababu wewe huko tu utakapoenda mdogo wako bwana mwambie bwana apunguze miasira. Miasira mingine najua inakuwa ina hata faida.
Sawa mpenzi wangu, hilo halina shida. Mimi nikitoka tu hapa nitaenda kumpa taarifa zako.
Sawa, haina shida.
Nikifika nyumbani nitamwambia.
Sawa, haina shida. Tutaonana Mungu akipenda.
Ah, sawa.
Kamsalimie mdogo wako.
Hivi huyu dada anachukuliaje mimi? Yaani tangu juzi ameondoka hajarudi. Sijui hata atakuwa ameenda wapi, maana yani akirudi, yani nitakachomfanyia, yani atajuta, yani nitamsuuza. Yaani bora mkalie vizuri. Maana nimetoka kusomea risala sasa hivi hapa.
Hivi mdogo wangu unasema unataka kunisomea risala, hata salamu hujanisalimia. Alafu tena unarukia rukia dada nataka kusomea risala. Aya, risala gani niambie?
Hivi dada aina gani? Yaani ujielewi, ujitambui, ujitambui mpaka ujitambui tena. Ha! Yaani tangu umeondoka una siku ya ngapi? Eti unaenda kwa wanaume. Wanaume wanakupa faida gani? Na huu mwezi wa Ramadhani hata hauna. Umeogopi Mungu dada wewe? Mungu tu akunusuru.
Sasa mdogo wangu mimi hapa mimi na tatizo gani? Kula wewe uli. Kuvaa unavaa. Mimi nimeenda kwa shemeji yako mara moja nimerudi. Unalalamika, unacholalamika wewe nini? Kwani mimi sijui kama mwezi wa Ramadhani huu?
Hata kama unajua ndio uenda kwa bwanako, yule bwanako amekuoa yule, amekuoa. Yaani au kutaka tu dhambi za bure, dadangu mimi ujielewi wewe. Yaani ujielewi, ujielewi tena.
Yaani mdogo wangu ungejua. Usingesema hivyo, ungejua wewe. Wewe ungejua wewe. Yaani mdomo wako wote ungekuisha, usingesema hivyo.
Yaani dada, kwa kitu unachokifanya, yaani sicho kabisa. Yaani nakwambia na juzi nimekutana na bwanako. Yaani nimemsuza tena.
Ah, umemsuza. Basi mtajua wenyewe kama umemsuza, kama umemchamba, mimi msiniambie, mtajua wenyewe.
Mambo vipi Kase? Poa. Safari ya wapi hiyo? Hapa nimetoka kwa mdogo, hapa naenda nyumbani. Safari ya wapi? Alikuwa hapo kwa